Njia tatu ambazo zitakusaidia kulijua kusudi la Mungu katika maisha yako. Karibu tena, ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi unaweza kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kila wakati tunapopata nafasi ya kuupload kazi zetu. Na hii ni sehemu ya 7 katika safari yetu ya kulijua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Na njia ya kwanza kabisa ni by looking at your passion, kwa kuangalia kile kitu ambacho unakipenda. Myles Munroe aliwahi kusema kwamba hakuna namna ya kwamba mtu ana vifaa vya mziki karibu kila sehemu ya nyumba yake na anapenda sana kuimba, halafu Mungu amuite mtu huyu kuwa mfanyabiashara au kuwa mwanasoka au kuwa daktari. Mara nyingi zaidi Mungu atamuita mtu huyu kuwa mwanamuziki. Ule wakati Mungu alipokuwa akikuumba, alihakikisha anaweka uwezo ndani yako, na uwezo ni kipaji, zawadi ambayo Mungu aliweka kufuatisha hitaji la kusudi ulilonalo katika maisha yako. Kwani kama mwanzo tulivyowahi kusema, kusudi lina uwezo wa kutuamlia vile vitu tunavyovipenda. Ili ujue kusudi lako, unaweza kuangalia ni kitu gani ambacho unatamani sana kukifanya, ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka ndani ya moyo. Ili uweze kujua kusudi la Mungu katika maisha yako, unaweza kuangalia ni kitu gani ambacho unatamani sana kufanya na unaamini utakifanya kwa ubora wa hali ya juu. Yamkini inaweza ikawa unapenda muziki, unapenda kusaidia watu, au pengine unapenda kufanya biashara. Hii inaweza kukusaidia sana katika kujua kusudi la maisha yako. Na namna nyingine ya pili ni kupitia maumivu. Angalia ni kitu gani ambacho kinakuumiza sana. Hii ni njia nyingine ambayo itaweza kukusaidia wewe kulijua kusudi la maisha yako kwa kupitia kuangalia ni kitu gani ambacho kinakuumiza sana. Yaani ukiona au pengine ukikisikia au pia ukiona kinatendeka katika hali ambayo sio sawa, unaumia sana na unatamani sana kama ungepata nafasi ya kukifanya katika ile njia ama namna inayofaa. Na mara nyingi kwa kutumia njia hii huwa unaona kitu ambacho ukiona hakitendeki sawa unaumia, na mara nyingi zaidi tayari unakuwa na solution ya namna ya kukifanya kitu hicho katika ubora. Kwa mfano, unaweza kukuta mahali fulani mazingira hayapo sawa, aidha ni machafu au hayajapangiliwa katika mpangilio unaofaa. Unaumia sana na unatamani uyaweke sawa mazingira hayo. Au pengine mfano, yawezekana unaona kuna mahali hapaendi sawa, mfano katika siasa au kazini kwako, kwa mambo ambayo yanatokea unaona kabisa hayakufurahishi, na mara nyingi zaidi yanakufanya unaumia, yanakufanya unakosa amani ndani ya moyo. Na kama tulivyokwisha kusema, huwa haiishii hapo, huwa unakuwa tayari na utatuzi, unakuwa tayari na njia bora ya kufanya ama kuyaendesha mambo yale, au pengine kuleta utatuzi katika ile sehemu yenye changamoto. Hii ni njia ambayo itakusaidia wewe kuweza kulijua kusudi la maisha yako. Na njia nyingine ya tatu ambayo itakusaidia wewe kuweza kulijua kusudi ni kupitia uwezo, potential. Kwani baada ya Mungu kukuumba kwa kusudi lake, alikuwekea uwezo au kipaji au zawadi iliyo sambamba na lile kusudi. Unakumbuka ya kwamba kusudi ndilo lililoamua wewe kuwa hivyo ulivyo. Purpose decided your design. Kwa hiyo kipaji ulichonacho leo, uwezo ulionao leo, au zawadi, karama ulionayo leo iliamliwa na kusudi ambalo lilikuwa katika akili ya Mungu hata kabla ya wewe hujaumbwa. Kwa hiyo ukipitia kuangalia kile kipaji, ukiangalia ule uwezo, ukiangalia ile karama ulionayo, ukiangalia zawadi ulionayo, basi inatosha sana, au inaweza ikawa na mchango katika kukusaidia wewe kulijua kusudi la maisha yako. Hivyo basi, amua sasa na leo Kuangalia, je, una kipaji gani au wewe una uwezo gani, au pengine unafikiri ni zawadi gani ambayo Mungu alikupatia wewe, na hii inaweza ikakusaidia wewe na ikawa na mchango katika safari yako ya kulijua kusudi la maisha yako. Asante sana kwa wewe ambaye umefika mpaka wakati huu, ninakushukuru sana. Mkaribishe rafiki yako mwingine, na ukiwa umejifunza basi tuachie comment section kila ambacho umeweza kujifunza katika siku ya leo.